Kwanza nimpatie huyu muungwana anaitwa Profesa Kithure Kindiki, yeye ndio Deputy President wa Republic of Kenya. Songa songa mheshimiwa kidogo, wewe driver songesha gari ya DP hapa mbele kidogo.
Kawangware oye! Kama mlivyosikia, leo tuko hapa kwa mambo ya maendeleo. Tumekuja hapa kwa sababu ya programs ya serikali ya kuboresha masoko, ya kuleta ICT hubs, ya kutafuta nafasi ya kupanua uchumi wa taifa letu la Kenya ili vijana wetu wapate kazi. Ndio umesikia rais ameongea mambo ya hiyo mradi ya Nairobi River Regeneration ambao vijana zaidi ya 40,000 watapata nafasi ya kazi. Mambo ya affordable housing vile vile itatengeneza nafasi ya kazi, wale watafanya digital jobs kwa mitandao vile vile, na wale wengine watapata nafasi katika nchi za nje. Jambo la pili, rais amesema ya kwamba serikali hii ili tuharakishe maendeleo ya Kenya, lazima tufanye kazi kama viongozi tukiwa pamoja, kwa sababu nchi ya Kenya ni yetu sisi zote, na hakuna kabila, hakuna dini, hakuna sehemu ambayo ni bora kuliko ile ingine. Tukae kwa umoja, tujenge Kenya yetu na tutengeneze nchi yetu. Mwisho kabisa ni kwamba mambo haya yote ambayo tunafanya yataenda kuleta manufaa kwa kila mwananchi. Mambo hii yote itahakikisha kwamba mambo ya Nairobi na mambo ya Kenya imekuwa bora. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Haya basi, pia nimeambiwa kuna soko hapa ya Kawangware, na mi naambiwa ya kwamba wale wenye soko wamekubali tujenge hiyo soko ndio ito.